Wingu la simanzi limetanda kijijini Kabatiro Kutus, kaunti ya Kirinyaga baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 2 aliyetekwa nyara mnamo Jumapili kupatikana ameuawa. Baba ya mhasiriwa Solomon Munene anasema kuwa mwanawe aliondoka nyumbani baada ya mankuli ya mchana asionekane tena. Alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kutus ambapo uchunguzi ulianzishwa. Hata hivyo, alipatikana ameuawa mapema leo na mwili wake kutupwa kando ya mto.
Tumekuwa tukimtafuta, lakini sasa leo asubuhi ndio amepatikana. Venye amepatikana, hatujaamini vizuri yule mtoto ati ni mto ilimpeleka. Nikaa kuna mtu alimchukua akamtendea unyama kisha akamrusha kwa mto.
Kulingana na hii mto pahali yamepatikana ni kilomita mingi kutoka pahali tunaishi, na tena huyu mto juu ni canal tumeitafuta, na pia kuna some obstacles zenye zilizuia mtoto angeweza kupita. Sasa pahali amepatikana ni mbali na nyumbani, na pia kuna obstacles mingi sana kwa mto zenye mtoto angeweza kupenya kwa hiyo.